SSETUBA ambaye alikuwa Biashara United sasa hivi yuko IHEFU FC ambayo imepanda ligi kuu soka Tanzania bara. Wamecheza mchezo wa pili kwenye ligi kuu, wamepoteza. Kwanza ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting, leo dhidi ya NAMUNGO. Watu waeleze tu ligi imeanza vipi kwa upande wao. SSETUBA, mambo?
Poa poa.
Leo mmepoteza tena dhidi ya NAMUNGO. Vipi mchezo ulikuwaje?
Kwanza nitakwambia mpira ni mpira. Unakuwa na malengo yako kama wewe binafsi na timu, ila mwishoni lazima utapata ushindi ama watakushinda ama mtapata sare.
Pengine ligi imekuwa na ugumu gani? Mechi ya pili hii mnapoteza. Mmeanza dhidi ya Ruvu, leo dhidi ya NAMUNGO.
Cha kwanza mimi nina imani sana na wenzangu, tutafanya vizuri. Hii ni mwanzo, ila tutafanya vizuri.
Gani pengine umeshaviona kwa wachezaji wako kwenye safu yako ya ulinzi, wewe kama golikipa pia pengine unatamani viende vikafanyiwe marekebisho ili mrudi mkiwa imara baada ya mapumziko ya siku kadhaa?
Nadhani kila kitu kiko sawa. Kiko sawa. Siwezi kusema wana upungufu fulani ama fulani, kiko sawa. Ni sema tu bahati ilikuwa sio sisi. Sio kwa sisi.
Umecheza ligi kuu msimu uliopita ukiwa Biashara, leo upo IHEFU. Vipi makazi mapya, maisha mapya, walimu wapya, marafiki wapya?
Changamoto zipo sehemu zote, changamoto zipo, ila kama mchezaji unakuwa mjanja, lazima ujitahidi kuishi na kila mtu na vyovyote ambao ulipo.
Oh, janja nini kimeongezeka labda huko?
Ujanja ni kuwa flexible. Kuwa flexible.
Vipi ligi ushindani?
Ligi inazidi kuwa ngumu. Inazidi kuwa ngumu, ila tunajua tutakuwa vizuri. Tutakuwa vizuri.
Mapumziko haya mnakwenda kuyatumiaje nyie kama wachezaji mkiwa na walimu kuhakikisha kwamba mnarejea mkiwa imara, kwa sababu mlishapanda alafu timu ilishuka tena, sasa hivi umeenda timu ikiwa imepanda?
Tunarudi nyumbani kufanya majaribio, tujiandae kwa game ambazo zinayofuata, tufanye vizuri.
Shukrani sana.
Asante.